Masanja Television, we do gospel.
Yes, mtazamaji wa Masanja TV, Bwana Yesu apewe sifa. Shalom, shalom popote pale ulipo. Bwana, nikukaribishe tena kwa mara nyingine katika kipindi cha Gospel Fresh kutoka mtaani. Naitwa Gazuko Junior. Kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha kwamba ninakusogezea hapo hapo ulipo stories na exclusive interview kutoka kwa waimbaji tofauti tofauti. Leo bwana, niko maeneo ya Mabibo. Nimekuja huku kwa ajili moja tu, kumtafuta mwimbaji wa nyimbo za Injili anafahamika kwa jina la Manesa Sanga. Ni ukweli usiopingika kwamba katika gospel ukiambiwa uziorodheshe nyimbo kama 10 hivi ambazo unazofanya vizuri na kutikisa hususan katika masherehe na harusi tofauti tofauti, hauwezi ukausahau wimbo wa Chaguo Lako. Najua hapo ulipo tayari umeshakubaliana na mimi na tayari umenyelewa kile ambacho ninachokizungumzia. By the way, leo niko moja kwa moja na mwimbaji wa nyimbo za Injili anafahamika kwa jina la Manesa Sanga, almaarufu kwa jina la Mama wa Chaguo Lako. Mama, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen, asifiwe sana.
Safi, umepoa sana mama, vipi? Unaumwa?
Mimi siumwi.
Sasa mbona umekuwa kimya sana? Umepoa?
Sijapoa.
Sawa mama, tuanzie hapa kwamba mtazamaji anahitaji kufahamu idea ya wimbo wa Ni Chaguo Lako, kwamba ilikuwa kwaje mpaka kupata wimbo mzito namna hii, na uliwaza wakati unaofanya kwamba utakuja kwa wimbo mkubwa kama ambavyo Watanzania tunavyoona sasa?
Mimi sikujua kama utakuwa mkubwa hivyo. Ila najua kwamba Mungu alikuwa anafundisha watu wasidharau wenzao, akichagua ajue ndio mwenyewe. Aliamua kufundisha jamii na watu mbalimbali ambao wana wake zao, ambao wanaandaa maandalizi ya kuoa au kuoana.
Sawa, wakati unaandaa wimbo ulikuwa uko Dar es Salaam ama ulikuwa uko mkoa?
Nilikuwa Dar es Salaam.
Sawa mama, kuna watu ambao wanakuwa wanajiuliza kwamba Manesa Sanga wimbo unaitwa Chaguo Lako ni wimbo mahususi kabisa kwa ajili ya mahusiano, kwa ajili ya mahaba na vitu vingine kama hivyo. Sasa tunahitaji kufahamu, kwa mfano ikatokea umealikwa katika tamasha labda la ujazo wa Roho Mtakatifu, unahusika vipi wimbo wako, au kuna nyimbo zingine ambazo wanazimba? Kwa sababu tunakufahamu kwa wimbo huo.
Nyimbo zipo nyingi tu, za ndoa ziko mbili na zingine nyingi. Ukiingia ukiingia YouTube, ukiandika Manesa Sanga, nina nyimbo 16. Zote ni za kuona. Albamu ya pili nasema nimempata wa kunibembeleza. Yesu ndiye anabembeleza, sio yani sio wa mahaba huo. Huo ni wa kiroho. Kuna watu wanapita, hakuna wa kumbembeleza. Hata kama umepata chaguo lako mzuri sana, umepigiwa wimbo wa chaguo lako, lakini hawezi kukubembeleza kama Yesu.
Bwana, albamu ya kwanza ilikuwa inaitwa Chaguo Lako. Sawa? Ziko nyimbo nyingi nyingi, lakini kwamba Chaguo Lako ndio wimbo ambao umefanya vizuri, Watanzania tumeufahamu na tumeupokea. Nyimbo zingine hazikubahatika kivile kuzisikia. Kwa hiyo sasa albamu ya pili ukaja ukaona kwamba uje tuletee kwamba nimempata tena, utuletee tena wimbo wa mahaba, si ndio manake? Ama
Huo sio wa mahaba. Nimekwambia hivi, ukiingia YouTube huo wimbo unaupata. Unaandika Manesa Sanga nimempata. Kwa hiyo utaona wimbo huo unasema hivi, nimempata wa kunibembeleza. Ukiendelea mbele utaona unasema hivi, tangu mimi nimeimba hivi kwamba tangu nimekutana na Yesu sijawahi kuona Yesu ameniacha hata siku moja. Mpaka ninakoenda naona niko pamoja na yeye, yuko pamoja na mimi, sawa. Mishale zoruba zinapotokea anazizima yeye. Anabembeleza, anaweza katokea akasema songa mbele mwanangu, kwenye mapito, kwenye nini. Hafanani na mwanaume. Kwa hiyo hata kama umepata chaguo lako mzuri, hawezi kukubembeleza kama Yesu. Kwa hiyo ni ujumbe ambao Mungu amenipa tena, japokuwa kwenye hiyo album kuna wimbo wa ndoa unasema umepewa umtunze. Baada ya kumchagua umtunze. Wengi wamechagua, wameimbiwa wimbo wa chaguo lako vizuri kama vile wimbo ulivyokuwa mkubwa, lakini ndoa zao hazipo mpaka leo. Kwa nini? Uaminifu kwenye ndoa hakuna. Watu wanaingia kwenye ndoa kisanii. Mwanamke au mwanaume anajua nimepata mwenzangu, hajafungua moyo ndani ukoje. Utaona mwanamke analalamika, mwingine anasema mimi mume wangu usishikage simu yangu, kama wengine wameuana juzi kwa ajili ya simu. Simu tu inasababisha mapenzi yanaharibika. Wengine msichana wa kazi, pengine alisafiri kidogo nyuma, mwanamke msichana anaolewa.
msichana anapita katikati ya mama mwenye nyumba, anaolewa kabisa.
Nimeshatumiwa message hizo. Mama mimi niko Iringa huku, samahani naomba unisaidie, nilienda msibani.
Nimerudi nimekuta msichana wa kazi amebadili nyumba yangu, yani amemuoa kabisa, naishi naye.
Wadada wa kazi hawa, yani ndio maana kuna wanake, yani kabla hujampatia mdada wa kazi akikuagizia na kuulizia ana umri gani, asizidi miaka 15. Sawa mama. Vijana wengi wamekuwa, by the way, jana nilikuwa natembelea YouTube account yako, nikawa natazama video ya huyo ni chaguo lako. Pale chini nikakuta comment ya kijana anasema kwamba huu wimbo umenitamanisha na mimi sasa kutamani kuingia kwenye ndoa. Sasa unaweza ukamshauri nini kijana ambaye sasa hivi anataka kuingia kwenye ndoa, au labda yule ambaye kupitia wimbo wako umemtamanisha aingie kwenye ndoa? Wewe unaweza ukamshauri vitu gani afanye kabla hajaingia kwenye ndoa?
Asiingie kwenye ndoa kwa sababu ameona wimbo. Akifika ndani kule atakutana na vitu vingine. Atamani kuingia kwenye ndoa akiwa chini ya mkono wa Mungu aliye hai. Wanasema eti maandiko yanasema neno la Mungu linadumu. Mambo mengine yanapita lakini neno linadumu. Litasimama. Watu wengi wanasema unajua maandiko ya nyakati zile saa hizi sio yenyewe. Kwa hiyo mtu anapita anavyotaka, kama Mungu amebadilika kumbe ni yule yule. Hata saa hizi ukitaka kupata mwanamke mzuri, mtafute ukiwa chini ya mkono wa Yesu. Akupe mwenyewe. Sasa wengi hawaombi. Akiona ana hipsi,
Bwana we, Evans unanisikia huko eh? Twende mama.
sikiliza, akiona sura nzuri, amejipodoa, mwanya kama wa Mama Nesa, basi anaoa mwanya.
Mwanya.
Sikiliza nikwambie wewe unayenisikia saa hii. Ina maana hivyo vitu unavyotaka utaviona. Lakini vile vya muhimu hutaviona kwa sababu umepata unachokitaka. Lakini ukimwambia Mungu, anasema mke mwema anatoka wapi? Yeye ndiye anajua. Anaweza kawa chongo akawa mzuri kwenye maisha yako.
Haya bwana, wale wenzangu na mimi wapenda shepu tutambuane mikono juu namna hii. Hivi hivi. Justin Nyaluke popote pale ulipo. Sawa mama, tumekufahamu pia katika uimbaji, lakini pia nje ya uimbaji unajishughulisha na nini?
Mimi ni mjasiriamali.
Mjasiriamali wa?
Kuna kazi ndogo ndogo nafanya. Singojei kuimba peke yake. Kwa sababu Biblia inasema siyefanya kazi na asile.
Sawa sawa.
Nisipofanya kazi maana yake hadi hawa akina Ibada Njema, ile si unajua albamu yangu ina familia yangu. Pale wameshiba, wamevaa, ina maana wameshiba. Kuna gharama ambazo zinatumika kula, kusoma. Kwa hiyo lazima nifanye kazi zingine nje na kuimba.
Eti mama, ngoja, nilisikia kuna mtu akanong'oneza eti ananiambia Dani hajamaliza form 4. Hivi kuna ukweli?
Sio kweli amemaliza form 4 na shule aliyomaliza ipo, hata walimu wanajulikana waliomfundisha. Dani amemaliza form 4.
Mwanao anamsingizia vitu mama.
Yaani safari ya mbinguni bila kusingiziwa hujaokoka.
Yaani kuna mwingine akaniambia bwana Dani sijui kajitwalia mwana mama kamweka ndani anaishi naye.
Dani ninaye nyumbani. Asubuhi leo tulikuwa naye nyumbani. Mimi naishi nao watoto wote, hakuna aliyeoa ila binti yangu wa kwanza ameolewa na nina mjukuu mmoja.
Wow. Sawa mama, wimbo wako umekuwa ukifanya vizuri sana katika maharusi. Tuchukulie kwa takwimu ndogo, labda tuseme labda kwa kila wimbo labda ungekuwa unachezwa kwenye harusi afu unalipwa shilingi 10,000, unahisi ungekuwa kama na mamilioni mangapi? Na tuchukulie labda kwa takwimu haraka haraka, labda ungepewa labda milioni 100, unahisi ungefanyia kitu gani?
Mimi kwanza kabisa ningemshukuru Mungu. Kitu cha kwanza kwa sababu yeye ndiye aliyeuleta ule wimbo. Alafu mambo mengine bado ningekaa nimuulize Roho Mtakatifu kitu gani nifanye, nisitumie akili zangu.
Bwana we. Mama, una kabisa mipango ya biashara ya kuanzia milioni 10? Si mkinga we au?
Hizo biashara zipo, si hata kulima tunalima.
Sasa nyinyi wakinga si wataalamu maduka tena kuna haja ya kumuuliza Roho Mtakatifu tena mama? Mama mama unawaangusha wakinga bwana.
Sikiliza nikwambie. Unaweza ukatumia akili zako, unajua wewe mbinu zako unavyofanyaga, lakini ukitumia Roho Mtakatifu anakusaidia. Ndio maana tunasema hata mke ukiomba Mungu, maanake umetumia Roho Mtakatifu akusaidie, ndio huyo hapo. Sasa ukifungua biashara bila kumtegemea Mungu au Roho Mtakatifu ikakupiga, au haya unasema Wakinga wanafungua, yani mimi naweza nikafungua duka hapo popote hapo, si lazima ufikirie naenda wapi. Huyo ni Roho Mtakatifu, lazima akuelekeze.
Mara Paro Mtakatifu amekwambia mpatie Gazuko labda milioni 70 zinafika?
Kwa nini zisifike kama Mungu amesema?
Sawa mama, mimi nashukuru. Okay, anyway, turudi katika albamu yako ya pili sasa. Inapatikanaje na iko wapi sasa? Maana sasa hivi tumeona hatuzioni tena albamu katika maduka kama ambavyo tulivyokuwa tukizoea zamani, kwamba tunajua kabisa albamu inatoka, labda tunaipata kwa mamu, albamu inatoka tunaipata sijui kwa Msama, albamu siku hizi hatuzioni mama. Mnaziuzia wapi? Zinapatikana wapi?
Sasa hilo swali ni zuri sana. Naomba niwe jibu la waimbaji wote.
Asante.
Hatuna msambazaji.
Kwa nini?
Yaani mwimbaji akitoka studio anapiga picha anakuwa nayo mwenyewe mkononi. Waimbaji wengi wana CD mikononi. Sasa mimi naomba, japokuwa mimi CD yangu ipo mahali wanatengeneza mazingira kwa ajili ya kuanza kuisambaza. Kuna mtu mmoja anaitwa Msabato Kariakoo, anaandaa mazingira ya kusambaza kazi zote, bado hajaanza kusambaza.
Nimesikia Jennifer Mgendi ipo kwake na sambazwa.
Ipo hapo na mimi nimepeleka, bado nafikiri mapatano ili aanze kuisambaza yeye, kati ya mimi na yule.
Mapatano kati yenu. Sawa.
Kwa hiyo
Nikajua okay.
muda wowote inaweza kupatikana pale baada ya mapatano, manake sasa hivi lazima mpatane, muingie mikataba vizuri ndio ianze kusambaa.
Mama, waimbaji wengi siku hizi mnakimbilia sana kwa wachungaji kufungua huduma na vitu vingine kama hivyo. Sijajua upande wako vipi?
Mimi hapa nimeshaambiwa na watu wengi, wewe ni mchungaji, tunaomba uwe chini yetu. Mi Mungu hajasema na mimi kama mchungaji.
Ila mwanao mchungaji Dani.
Bado na yeye hajaanza kuwa mchungaji.
Jamani, nimesikia Dani ana kanisa. Dani mbona anamsingizia sana vitu mama, kwa nini?
Dani alisomea uchungaji vizuri tu, kila kitu anacho, vyeti anavyo, lakini hajafungua huduma. Kwa hiyo huwezi kusema mchungaji.
Basi mimi nikasikia Dani yuko chini ya mlima wa moto.
Sio mchungaji.
Sawa, okay mama, kwa kumalizia tu mahojiano haya kwamba una lipi ambalo la kuzungumzia, lakini pia bosi anakutazama pale bwana saizi. MD mwenyewe Emmanuel Mgaya Masanja mkandamizaji. Uliniambia una povu kwa bosi. Ehe, tumalizane hapa hapa tukinyimana ugali basi.
Ni mimi huyu hapa, mimi ni mama yake.
Kamera yetu ile kule mama.
Kwa nini amenisahau mimi mama yake, anitafuti?
Ametupa jongona mti wake.
Haonekani, mimi simuoni. Anashindwa kunitafuta kabisa wakati njia moja. Anajuaje mzima au nimekwama wapi aniulizi.
Haya bwana.
Yake naomba waimbaji wa nyimbo za Injili ambao Mungu amewabariki, ni vizuri sana kusapoti walioko chini. Itakuwa ni vizuri. Alafu Mungu atawajalia zaidi. Kuna mtu anaweza kawa vizuri lakini anashindwa sapota. Ana kitu kizuri anashindwa sapota. Wale wanaoweza ili kujenga ufalme wa Mungu ni vizuri kuwabeba. Huwezi kujua kwa nini mimi leo pengine kazi yangu kwa nini haisikiki. Huenda nashindwa hela ya kupeleka redioni, au mwingine pengine sio mimi, mwingine anatoa wimbo ajue afanye nini. Waimbaji wa nyimbo za Injili tunaomba kutengeneza kitu ambacho kitatusaidia hasa eneo la mafundisho. Watu wamejiingiza, heshima hakuna. Yani mimi hapa napasua.
Alafu wengine wanafanya hivi siku hizi, hivi hivi. Si hivi nasikia wengine wanafanya hivi.
Hiyo mimi siwezi kusema kwa sababu sijaona na sijasikia. Ila mimi naonya kwamba tunayempeleka, tunayemhubiri, tunatafuta hela sawa, lakini hizo hela tunapatia mazingira yapi? Kwenye madhabahu. Kumbukwa leo.
Awe mama. Eti baba tunampata lini baba mpya?
Yeah. Nani aliyekuambia maneno hayo? Hayo inabidi usiulize.
Ah bwana mama, si unamtaka baba mpya bwana, tucheze chaguo lako yani ukumbini.
Kwa nini useme baba mpya? Kuna nini kwani?
Sinasikia baba wa zamani yupo.
Sasa kwa nini wewe unajua kabisa ulikuwa na mtu na mlifunga ndoa alafu unafunga ndoa ya pili?
Hi! Mbona siku hizi kawaida tu mama?
Hiyo sio kawaida. Soma Biblia vizuri.
Okay, anyway, kwa sasa
Yaani unayeoa mwanamke ambaye ameachwa unazini, na yule ambaye anaishi na mume yule anazini.
sawa, kwani baba yuko wapi?
Yupo.
Yuko wapi? Watoto nataka tumjue, tumuone mama.
Yupo.
Haya bwana mtazamaji,
Ya wewe inaonekana mzushi. Umetumwa kunipeleleza nini?
Hapana mama, yani tunatamani.
Tunatamani mama tukona kwenye huduma tumuone baba pembeni kapiga kaunda suti, maisha yanaenda.
Baba yupo, ila sasa ujue adui yupo kazini. Mimi nina ushuhuda mkubwa tu.
Nafahamu mama, pole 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 mwenzangu.
Ule ushuhuda ni mzito. Adui siku zote anakuaga anaharibu vitu vizuri, lakini hajafaulu kwa sababu bado Yesu yuko upande wangu, hajaniacha. Kwa hiyo kufanya vitu vingine ambavyo havina utukufu mbele za Mungu, niseme eti kwa sababu mimi hayupo na mimi nifanye kwa kuwa yeye amefanya hivyo.
Sawa mama, lakini wenyewe wahenga wanasema kwamba yaliyopita si ndwele, sijui tugange ajayo. Yalitokea sawa, tumeyasikia. Katika maisha hapa wakati anaendelea nini, ushakuwa mkubwa, ni wimbo zimeenda, mama una maisha yako mwenyewe. Hata siku moja hujawahi kupigiwa simu, oh turudiane, au mama umekaza?
We naona umetumwa.
Hamna mama.
Mimi sijakaza, isipokuwa unajua mtu anaamua yeye kwamba nirudi au nisirudi. Kwa hiyo huwezi kulazimisha. Japokuwa tuko kwenye maombi kwamba Mungu yamkini siku moja atafanya kitu sawa. Tunamwachia Mungu. Kwa hiyo huwezi kulazimisha.
Baba yupo da, yupo mkoa.
Yuko mkoa.
Naomba namba zake.
Utamwambia Dani atakupa.
Sawa basi, mimi nashukuru mama kwa time yako.
Kwa nini unauliza maswali magumu haya? Wewe umetumwa nini? Mimi sitaki skendo.
Mama sio skendo, no. Yaani kuna vitu watu wanahitaji kuvifahamu kuhusu wewe.
Hasa maswali uliyouliza magumu siku zote mimi si wengine.
Sawa, okay. Tuambie sasa nini kinachoendelea kati yako wewe na baba yetu wa zamani. Tumwache baba mpya, tumweke pembeni.
Mimi naendelea kuomba. Niko peke yangu kama unavyoona. Yesu ndio mtetezi wangu katika maisha yangu.
Na Yesu ndio baba wa
Wa wote, ehe. Kama ataguswa kwamba nina familia yangu nitarudi, mimi naendelea kumwomba Mungu. Kwa hiyo masuala mengine ya baba mwingine sijui nini, hata maombi huwa siombi. Kwa sababu najua kuna mtu ambaye nilikuwa naye ameondoka, tulifunga ndoa kanisani.
na mlifunga ndoa kabisa kanisani.
Kwa hiyo aliondoka yeye nikiwa mimi naumwa. Ndio maana wimbo wa chaguo lako una vitu vingi. Unaweza ukasema nimechagua alafu kamwacha mtu wakati anaumwa. Kwa hata kama anaumwa, hata kama maskini, usikimbie. Ndio maana ya ule wimbo. Sasa watu wanacheza na machangudoa, wanacheza na nyumba ndogo, alafu anasema ni chaguo lako. Aliacha mke mkoani huko, anakuja kuwa naoa mke mwingine. Yaani ni dhambi kabisa. Haitakiwi hivyo. Unafanya siri. Ne? Mimi nimeshuhudia ndoa mtu amefunga mara nne.
Ndoa mara nne.
Mara nne huku anaandika kingine huku kingine huku kingine, lakini baadaye kakamatwa. Sio nzuri, una muda, yani unajikaanga wewe. Kwa hiyo mimi nikisema baba mpya saa hizi, kila mtu atataharuki. Mungu hapendi dhambi kwanza.
Sawa mama, mimi nashukuru.
Asante, Mungu awabariki.
Amina. Sawa, mtazamaji wa Masanja TV, naitwa Gazuko Junior aka unaweza ukaniita Baba Neema. Unajua niko na mwimbaji wa nyimbo za Injili Mama Manesa Sanga, wenyewe tunamfahamu hivyo, lakini mtaani wenyewe wanamuita mama wa chaguo lako. Ana albamu ya tatu jamani, hivi karibuni anaiachia. Mama, tuachane na habari hiyo, habari ya albamu ya tatu, tuambie kwamba lini itakuwa sokoni, upatikanaji wake, pia tuachie na track yetu ile, wimbo wetu wa taifa, wimbo wetu wa harusi. Mama huyo ni chaguo la ngenge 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 ngenge. Twenzetu mama, albamu ya tatu ikoje?
Albamu ya tatu inasema Yesu tuliza mioyo. Watu wengi wameumizwa sana. Wengine maisha, wengine kwenye ndoa.
Waimbaji siku hizi mmekuwa na saikolojia, mnajua.
Kwa nini?
Si ndo kama hivyo mnadili na vile vitu tu ambavyo vinavyowazunguka watu. Yaani by the way siku hizi hakuna zile nyimbo za zamani, sijui kama sauti hii hatuzisikii, tunazisikia nyimbo za kutiana moyo tu.
Hapana, mimi nyimbo zangu siangalii wakati, ila nasikiliza Roho Mtakatifu anasemaje.
Bwana we.
Hiyo nyimbo ambayo inasema Yesu atulize mioyo, ungeniuliza nilipatapataje labda.
Haya, umeipataje?
Ali eti huu wakati nitoe wimbo huu. Hapana. Ndio maana nasema huu albamu ya tatu nasema Yesu tuliza mioyo. Ile CD iko pale pale kwa huyo nani? Kwa Msabato. Wakati inaachiwa inaweza kawa ina nyimbo 8. Nyimbo ya pili nasema Yesu anafanya mambo yasiyowezekana. Kuna watu walikuwa hawawezi kabisa. Walikuwa wagonjwa. We mwenyewe ukuwa hivi bila Yesu kufanya kitu kwako usingekuwa hivi. Anafanya mambo makubwa. Aliwahi kufa Hakuna aliyewahi kufa. Hata wakikwambia ufe, huwezi kufa kwa ajili ya mwingine. Lakini Yesu alifanya kitu ambacho mwanadamu hawezi kufanya. Hiyo ni nyimbo ya pili. Kwa hiyo nyimbo ziko kama 8. Inaweza kutoka pale, lakini audio ninayo, japokuwa sehemu ambazo na hudumu nakuwa nazo.
Ni audio ama ni video?
Ya tatu ni audio, lakini ya pili ile ya nimempata wa kunibembeleza ni DVD.
Sawa mama, mimi nashukuru tena kwa mara ya tatu.
Ubarikiwe.
Amina, kwaheri. Tukutane tena next time ndani ya Masanja TV, Gazuko Junior nyuma ya kamera, mzee baba mwenyewe wa kuitwa Evans Jobu, Evans Kazi. Shukrani kwa wote ambao mnaendelea kutazama pamoja na kucomment. Tukutane Instagram kwa jina la Gazuko Junior. Bye bye. Hii ni Masanja TV. Barikiwa.
Masanja Television, we do gospel.